Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ndugu zangu vipenzi tuliohudhuria kwa kipenzi, nimechaguliwa kufanya kazi hii, naamini si fundi wa kufanya kazi hii, kwani pembeni yangu tunao viongozi wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza, akiwemo sahibu wangu Sheikh Abdul Warith Ibn Juma. Natumia fursa hii kukujulisheni kwamba katika hadhara hii pia tunaye mgeni kutoka Dar es Salaam, mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi ya Sheikh Walid Ibn Al-Hadi Ibn Umari wa Kawamba.
Sallu ala Rasulillah.
Allahumma salli wa sallim. Katika siku zilizopita niliwahi kusema kwamba kutambua umuhimu wa mwenzio ni sehemu katika dini. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofanya juhudi katika ibada, Mwenyezi Mungu alilitambua hilo, na ndiyo akaleta aya yenye ismul jalala kwa wingi kuliko aya zote zinazotambua juhudi, pale aliposema inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay llaili wa nisfa. Ukiangalia aya hii ina lafdhul jalal au ismul jalal 7 marat. Vizuri, shekhe wangu usimame kwa ajili ya salamu. Naogopa kutaja jina, kuharibu jina la mtu na lenyewe ni kosa. Natumia fursa hii usimame kwa ajili ya kuwasalimia Waislamu wa Mwanza.
Sallallahu ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nimshukuru sana shekhe wetu wa wilaya Sheikh Othman Ndaki kwa hichi alichokifanya cha kutambua uwepo wangu pamoja na udhalili niliokuwa nao wa ugeni katika mji huu, lakini akasema nisimame ili mnitambue. Kwa jina naitwa Sheikh Ali Saidi Kizegero, ni katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Hadha wallahu waliyyu tawfiqi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bila khiana.
Pia nitambue kuwepo kwako Sheikh Hamisi Juma, mkongwe katika mambo haya. Wa kullu man dabba ala darbi wasala, katika watu wa mwanzo waliosema Sheikh Ndaki unaweza kusema ni wewe.
Dhahiri.
Maulidi ya Jauhari kwa mara ya kwanza nazungumza, jambo hilo halijatoka katika kichwa changu, lakini nisiishie kutaja watu tu, pia nikupeni pongezi ya dhati kutoka katika moyo wangu kwa kile kilichofanyika kwa Sheikh Ismail ibn Jum'a kunyanyuka na kutunza, kwani ni katika akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahalu shahid ni pale alipokuja Kaabu ibn Zuhairi kwa Mtume Muhammad na ile kasida yake ya banat suadu faqalbi yawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albayni idh barazat illa aghanni ghadidha at-tarfi makhulu. Kaabu bin Zuhairi alikuwa mjanja. Aliposema maneno haya alikuwa anakusudia wama suadu ghadata albaini, mimi Kaabi ibn Zuhairi sio mzuri wa kusema, illa aghanni, isipokuwa naimba au nanena, ghadidha tarfi, nimefumba macho, fakhulu, nitieni wanja. Anacholenga nini? Nasema maneno haya nikikosea rekebisheni. Kaenda na maneno yake, kafika sehemu akasema, inna rasula la saifun yustadau bihi muhannadun min suyufil hindi. Mtume akamwambia la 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 la, ulituambia ukikosea tukutie wanja.
Sallu ala rasulillah.
Akamwambia sio min suyufil hindi, sema inna rasula la saifun yustadau bihi muhannadun min suyufillahi maslul.
Ya baba, mtume akamta wewe wanja, swali wala mtume.
Anamaliza Mtume Muhammad anasimama anamtunza kilemba. Tuko katika majambo aliyoyapenda Mtume Muhammad. Ntasimama hapa katika jambo hili. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kuntu a'zilu wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yakhsifu na'la. Barakallahu. Mama Aisha anasema nilikuwa nimekaa pembeni siku moja, Mtume anashona viatu vyake, mkewe yuko pembeni, na ndivyo alivyoandika Jaafarul Barzanji. Wakana sallallahu alayhi wasallam
Wewe ndaki wewe.
shadid alhayai watawadhu yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saniya.
Hiyo ni sauti gani bwana? Ni bayati pauko hiyo?
Sika.
Endelea baba.
Endelea.
Emali bantu. Bas. Bas, endelea.
Wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai watawadhu. Mtume alikuwa na haya, Mnyenyekevu, yakhsifu na'la, anashona viatu. Sasa mama Aisha anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yakhsifu na'la, siku moja mtume anashona ndala. Fanadhartu ilaihi, nikamtazama mtume.
Mtume huyo mtume.
Fajaala jabinuhu ya'raqu, likawa lile paji lake la uso linavuja jasho. Wajaala araquhu yatawakkadu nura.
Aswali Bwana Mtume Muhammad.
Mtume akaona habari ndefu, anamuuliza mkewe, wa madha yaqulu Abu Kabiri al-Hudhali, emu nipe mistari ya huyu mtu uliyemtaja Abu Kabiri al-Hudhali. Mama Aisha akaanza,
Ehe.
walaqad saraitu ala dhalami bimaghshami
Sauti gani ya baba?
jaldin min alfityani ghairi muthaqqalin mimman hamalna bihi wa hunna awaqidun hubuka nitaqi fashabba ghaira muhabbali
Azungumze Bwana Mtume Muhammad.
Shendaki, endelea na mvua inyeshi mpaka tutoke hapa. Swali ala nabi.
wa mubarra'in min kulli ghubbari haidatin wa fasadi murdi'atin wa da'in mughyali. Wa idha nadharta ila asirrati wajhihi baraqat kabarqi al-aridhi al-mutahallili. Anamwambia haya ndiyo maneno ya Abi Kabiri al-Hudhali. Abi Kabiri al-Hudhali anasema wa idha nadharta ila asirrati wajhihi, ukimtazama katika paji lake la uso, barakat, linang'aa, kabarqi al-aridhi, mng'ao wa mawingu, almutahallili, yenye kuandamisha mwezi.
Huyo mtume huyo.
Mtume Muhammad aliposikia maneno haya akaweka sindano chini na viatu. Mama Aisha anahadithia, anasema fawadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma kana fi yadihi, vilivyokuwa mkononi kaviweka chini. Waqama ilayya, akaja kunifata Mtume Muhammad. Waqabbala ma baina ainaya, akaja kunichuma.
Ya Allah.
Ulakazenda
Wewe unasema mtume hapendi mambo haya, we chizi nini?
kita katinya wani urangula dingwala sala ala yeye Muhammad.
Kayafanya haya Mtume Muhammad, kisha akanena, anamwambia mkewe, jazakillahu taala ya Aisha khaira. Umenisifu waifu, Mungu akulipe kheri wewe. Tofauti na watu wengine, unajua wanawake wengine wenyewe changamoto, yaani kila utakalofanya wewe mme ni kubuguna tu, huyu naye huyu naye, hata ufanye zuri. Sasa wamuige mama Aisha kwa Mtume Muhammad. Kisha Mtume anamwambia ma surirti minni kasururi minki, hujawahi wewe kufurahi maishani kama leo nilivyofurahi mimi ulivyonisifu. Hujawahi wewe. Kwa maneno haya, wa mubarra'in min kulli ghubbari haidatin wa fasadi murdi'atin wa da'in mughyali wa idha nadharta ila asirrati wajhihi baraqat kabarqi al-arid al-mutahallil. Najua mtu wa mwisho wa kuja kusema yupo, na Waswahili wanasema tonge la mwisho ndio linakomba nini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.